Kumpokea au
Yesu ni mzuri Bwana, mwambie asante.
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Wewe. Haleluya. Amen. Yes. Makutano, haleluya. Amen. Haleluya. Inua sauti yako, mpigie Yesu kelele za shangwe. Uliyekaa usimame, mwambie Yesu haleluya. Inua juu matawi yako, peperushe juu. Na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku yetu ya pili ya mkutano kama wa baba ambao tumezileta habari njema za ufalme. Haleluya. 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 Kwa majina yangu naitwa Amosi, ni mwanaume aliyeokoka yako kuwa Bwana na Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Ungezifahamu siri za kupiga kelele, ungelisimama ukapiga kelele. Ungezifahamu siri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho, kelele za walokole zina maana kubwa. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho, popote pale ambapo kelele za walokole zinapopigwa, lazima ufalme wa giza uanguke, kwa sababu ni Yesu anainuliwa mahali pale. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, na ndiyo maana kelele zingine zaweza kupata upiga kelele. Haleluya, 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 haleluya. Natamani watu ambao tunahitaji kupiga kelele kwa Bwana. Usikae, mwambie mwenzako usikae. Haleluya. Ni saa ya Bwana kuhudumia mkutano. Haleluya.
Amen.
Basi twende kwenye neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba sasa msomaji wangu utasoma maneno mazuri ya Mungu ambaye sasa taenda kutembea nayo jioni ya leo. Ninajua mkazi wa STT kuna jambo ambalo Mungu ameliandaa kwako. Mama wa SSC kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kwako. Kaka wa STT kuna jambo ambalo Yesu amelikusudia juu ya maisha yako. Ndiyo maana tumezileta habari njema. Huenda umeshasikia habari nyingi, huenda umeshasikia habari mbalimbali, lakini tumezileta habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mstari wa kwanza mpaka 16. Msomaji wangu naomba usome kwa makini sana, kwa sababu mimi ukisoma ndipo nasikia kama vile kujaa nguvu. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 16. Kuna maneno marefu pale, lakini Yesu Kristo akusaidia uyasikilize kwa makini. Twende pamoja.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni
aliyowafanya Bwana Mungu.
aliyewafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke,
Alimwambia mwanamke huyo nyoka,
ati hivi ndivyo ilivyosemwa na Mungu,
hati hii ndiyo iliyosemwa na Mungu,
msile matunda ya miti yote
msile matunda ya miti yote ya bustani.
ya bustani.
He,
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani wataweza kula,
twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katika bustani
matunda yaliyo katika mti uliomo kwenye bustani Mungu amesema tusiale wala tusiaguse wala tukafa.
Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Nyoka akamwambia mwanamke, sikia, hakika hamtakufa. Huyo ni nyoka.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huyo, huyo ni nyoka, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu.
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
Sikia,
mkijua mema na mabaya.
Na mtajua mema na mabaya.
Mwanamke alipoona ya kuwa
Mwanamke alipoona ya kuwa,
ule mti wafaa kwa chakula,
aliona ule mti umefaa, umependeza, umenawiri, ambao walizuiliwa,
wapendeza machoni pao,
wapendeza machoni pao, ni mti ambao unatamanika kwa maarifa,
ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliutoa akala.
Basi aliutoa akala.
Niendelee.
Yesu asifiwe. Koma hapo. Haleluya. Makutano, haleluya. Huyu nyoka alikuwa ni mnyama kama wanyama wengine. Huyu nyoka alikuwa anatembea kama wanyama wengine, lakini wakati wa nyoka ulipofika, akachukua namna, akachukua uongo, akabidi atembelee bustani ya Edeni ambayo Mungu aliwaweka watu wake, ambaye ni Adamu na mke wake. Akawaambia Adamu, hatujasoma maandiko yote, akasema Adamu, hii bustani nimekupa uilime na kuitunza. Sikiliza, wakati ulipofika, haleluya, ningetamani nione kelele za walokole, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati ulipofika, yule nyoka, kwa sababu kanuni ya Ibilisi ni mdanganyaji, Shetani ni mdanganyaji, Shetani ni muongo, anabadilisha kitu kibaya kinakuwa chema. Wewe unakiona ni kizuri, kumbe ndani yake kuna ubaya. Shetani anabadilisha vitu vya Mungu ili avichange viwe vibaya. Lakini jioni ya leo ainuliwe Yesu wa msalaba. Tumemleta Yesu, haleluya. Tumemleta Emanueli, haleluya. Tumemleta aliye hai. Haleluya, haleluya. Siku zote Shetani hajawahi kusema ukweli. Shetani hajawahi kusema kweli. Ndio maana mambo yake shetani katika ulimwengu yanaonekana ni mazuri, katika ulimwengu yanaona ni mazuri. Na ndio maana dhambi inapompata mtu hawezi kugundua kuwa hii ni dhambi, hawezi kuelewa kwamba hii ni dhambi. Dhambi inaweza kumtenga mtu na mama yake, dhambi inamtenga mtu na kaka yake, dhambi inamtenga mtu na jamaa yake, dhambi inaligawanya taifa. Dhambi ni mbaya, dhambi haina huruma. Haleluya, haleluya. Dhambi haina huruma. Dhambi ilisababisha Adamu atoke kwenye neema ya Mungu. Dhambi ilisababisha leo wanawake wanazaa kwa uchungu kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilisababisha wanaume tunakula kwa jasho, na sasa hivi kitabu kimebadilika, wala sio wanaume tu, na wanawake wanakula kwa jasho. Hiyo yote ni dhambi. Ashukuriwe Yesu. Mungu alipochunguza akaona mwanadamu aliyeumbwa kwa sura yangu, aliyeumbwa kwa mfano wangu, aliyemweka mimi, akaandaa mpango mkakati, akamtuma Yesu. Yesu akaja akafa msalabani, akashuka kuzimu. Aliposhuka kuzimu akatangaza
Yes.
Haleluya. Nisikilize jioni leo. Haleluya. Mungu alikuwa akija akiabudu Adamu, akizungumza na Adamu, akimwambia mwanangu unataka nini, akimweleza mwanangu na shida gani, wanafanya ibada pamoja. Lakini wakati ulipofika, dhambi ikatenga wanadamu na Mungu. Nisikilize mtu wa state, nisikilize mama wa mahali hapa, wenda unayafanya unaona ni mazuri, wenda ukahaba ulionao unaona ndio unaokuletea kipato, unaona uzinzi unakuletea kipato, unaona uchawi ulionao ni bora, Aliyekufa akafufuka, akaziacha enzi zake, akaiacha mamlaka, akauacha utukufu, akaja duniani kwa ajili ya ukombozi.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walokole haleluya.
Amen.
Walokole haleluya. Dhambi ni mbaya Dhambi haina huruma.
sana. Yes.
Dhambi inamzeesha mtu. Ni kijana mdogo na shangaa amezeeka kwa sababu ya dhambi. Dhambi inasababisha wewe ni binti wa miaka 13 unashangaa unatembea na wababa wenye miaka 40. Wewe unaona ni kawaida. Hiyo ni dhambi. Dhambi haina huruma. Dhambi haina huruma. Leo naiongelea dhambi. Kimbia kwa Yesu. Kimbia kwa Yesu. Kimbia kwa Yesu. Akusaidie.
Amen.
Akusaidie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu aliyekuwa akiabudu na Mungu, mwanadamu aliyekuwa akizungumza na Mungu, Mungu akasema siwezi kumwacha mwanadamu, maana nilimuumba mimi. Shetani hajaumba, wala mapepo hayajaumba, wala majini hayajaumba, wala kila kitu cha giza hakijaumba. Mungu akasema lazima, akamtuma mwanae Yesu. Yesu akaja duniani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alipokuja duniani Yesu akaja, Yesu akazaliwa, Yesu akaishi, Yesu akatembea kama mwanadamu, Yesu akala chakula kama mwanadamu. Ndani yake ameubeba uungu, ndani yake ni Mungu. Lengo na kusudi akutafute mama wa estate, akutafute kaka wa estate, akutafute binti, akutafute mama. Ungeshangilia, ungeniambia haleluya. Akapigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Akutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ilipofika ya Yesu kumkomboa mwanadamu, Yesu akasema lazima niende msalabani.
Ndio. Yes. Yes.
Yesu akakubali msalaba. Yesu akapigwa viboko. Yesu akanyenyekea. Yesu akashuka. Wakati wa kifo chake, Biblia inaniambia Yesu wakati anakata roho, giza lilitanda, mbingu zilitetemeka, ardhi ilijua ni nani huyo, ardhi ikajua ukuu wake, ardhi ikapiga saluti, ikasema huyu ni Mwokozi, ikasema huyu ni Mwokozi aliyekuja kuokoa, aliyekuja kuponya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ardhi ikakubali matokeo ya Yesu.
Amen.
Ardhi nabii awezaye kusimama kwenye jina la Yesu. Hakuna, ni jina moja pekee tulilopewa kuokolewa, tulilopewa kuponya kwa. Na ndio maana Yesu wakati wa kazi zake Yesu, hakuna mahali ambapo alitembea na chumvi, hakuna mahali ambapo Yesu alitembea na maji, hakuna mahali Yesu alitembea na kitambaa. Hakuna mahali Yesu aliyemponya mtu kupitia kitambaa. Yesu anasema mimi ni maji ya uzima. Alikutana mwanamke Msamaria, mwanamke Msamaria akamwambia, laiti ungejua ni nani akuombaye maji. Yesu ni maji ya uzima, wala sio maji ya chupa, wala sio maji ya kwenye bombonya. Yesu ni maji original. Ukimpata Yesu hauna kiu tena. Sema kweli mama, nyumbani mwako kama hauna maji. Sema kweli kaka yangu, nyumbani mwako kama hauna chumvi. Umeiabudu leo, nikuletea Yesu original na kuletea Emmanuel original ambaye hachangamani na kitu chochote. Ukimuita huyo anashuka, anakuja kuponya, anakuja kuokoa, anakuja kutakasa, anakuja kuokoa. Yesu makofi, Yesu makofi, Yesu makofi. Hallelujah. Umefanya dhambi, hata wenda kwenye mji wanakujua, umepewa jina mpaka maarufu, unaitwa mchawi wa mtaa, unaitwa mlevi wa mtaa. Si kwamba unataka kulewa, Ila ni dhambi ambayo inakuzonga kwa upesi. Si kwamba unataka kuroga, ni dhambi ipo kwenye mlango wako. Si kwamba unataka kudanga wewe, si kwamba unataka umbea. Umevunja ndoa za watu kwa sababu ya umbea wako. Si kwamba unataka, ila ni dhambi ambayo iko mlangoni mwako, ni dhambi ambayo inakuotea. Umepewa jina maarufu hapa kwenye mtaa, kila mmoja akilala anaomba dua yake, anasema laiti Mungu tusaidie, mama yule asije akaturoga. Bado unakamatwa usiku, bado unararua usiku, ukiamka unakuta umepigwa chale. Sema kweli kama huna chale. Sema kweli kama hujaanigwa usiku. Sema kweli kama hauna mke wa mtu. Sema kweli kama wewe dada haujavunja ndoa ya mwingine. Sema kweli, sema kweli, sema kweli kama wewe haujala marungi. Sema kweli kama wewe hujapiga sigara. Sema kweli. Na kanuni ya sigara, kila anayekunywa sigara, sigara ni neno la Kiaya. Sigara maana kwa Kiaya tunasema noijao sigara, maana utabaki hapo hapo. Mtu anayevuta sigara huwezi kwenda mbinguni, maana barabara za mbinguni hazina wavuta sigara. Barabara za mbinguni hazina wanaokula marungi. Barabara za mbinguni hazina wanaodanga. Barabara za mbinguni hazina wachawi. Barabara za mbinguni.
Sema baba.
Hallelujah. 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 Barabara za mbinguni hazina wanawake wawili. Sema kweli kama hujaoa mke wa pili. Sema kweli kama hujapeleka mke wa mtu wewe. Sema kweli kama hujalala na binti wa shule. Sema kweli jioni ya leo. Sema kweli. Sema kweli kama hujavunja ndoa ya mwenzako. Kama hujalala unavunja ndoa za watu. Watu wengine wanalia. Wakati ulipokuwa unamuoa mke wako ulimuita sweet, ulimuita my love. Mpaka wengine mnaita majina, unamuita baby, unamuita chapati. Wakati wa kumuoa kila mmoja alitetemeka. Sema kweli kama sasa hivi haumuiti mbwa. Sema kweli kama mke wako hamuiti mbwa. Nataka niseme jioni ya leo, hiyo yote ni dhambi. Dhambi ikiingia kwenye nyumba, ndoa inatafunwa. Dhambi ikiingia kwenye nyumba, watoto hakuna kusoma, kila mtoto anaenda kivyake. Hiyo yote ni dhambi. Hiyo yote ni dhambi. Dhambi ikiingia, dhambi, haleluya, haleluya. Dhambi ikiingia kwenye taifa, taifa linabadilika. Dhambi ikiingia kwenye mtaa, mtaa unabadilika. Ndugu na ndugu wanauana, kaka na kaka wanauana, mtu anaoa dada yake. Sema kweli, sasa hivi kwenye maredio leo kuna watu wanachukuliwa figo. Ni kwa sababu gani? Ni dhambi. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Naomba tu mnipunguzie hapo muziki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kweli kama hujatoa mtoto wako kafara. Sema kweli kama hujatoa mke wako usiku anakujia kwa sababu ya pesa ulizonazo. Sema kweli, sema kweli kama hujatoa mama yako. Sema kweli kama hujatoa shangazi yako. Hiyo pesa ulionayo umeua wangapi? Hiyo hela ulionayo umeua wangapi? Na ikiwezekana hata kazi ulionayo umeonga, umechinja mtu ili upate kazi, umeua mama ili upate kazi. Sema kweli, hata mahali hapa Estes, hata mahali hapa umekuja kwa sababu ya kudanga ili upeleke waume wa watu. Leo nimekuletea Yesu. Leo nimekuletea Yesu. Leo nimekuletea Yesu. Leo nimekuletea Yesu aliye mtakatifu. Yeye akukuokoa, anakuokoa kabisa, anaondoa mateso.
Yes.
Sema kweli. Haleluya.
Amen.
Sema kweli.
Amen.
Kama hujaanigwa usiku.
Amen.
Umeomba lakini bado wachawi wamekuniga. Sema kweli kama hujafunga ilizi kwenye kiuno. Sema kweli kama una ilizi wewe.
Umegusa.
Haleluya.
Amen.
Sema kweli kama hujapeleka kuku kwa mganga, mganga amekula kuku zako.
Wengine wana
Na mwingine anasema kesho uongeze ng'ombe. Sema kweli kama hujatoa kanga nyeupe. Sema kweli kama hujatoa kuku mweupe. Harabosha baba. Sema kweli mama, sema kweli kama wewe ndoa yako ina amani, wewe na mume wako mnaishi kama mabondia, mnaishi kama mama wa kambo, mnaishi sote na kulia mpaka panya zinawajua ugomvi wenu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sema kweli, sema kweli, mpaka paka uliyoifuga imekukimbia kwa sababu ya ugomvi. Sema kweli, kama panya ulizo nazo kwenye nyumba yako zinataka utaratibu, zimekuja kutafuta chakula, zinakuta ugomvi, maana hakuna panya anayetaka kufa. Sema kweli, kama una Yesu leo, mbona unamkataa Yesu? Haleluya.
Amen.
Unasema walokole hawana cha kufanya, walokole ni wajinga, walokole ni washamba. Na ni kweli, acha tuite washamba, maana tuko shambani mwa Baba, tuko shambani mwa Yesu, tuko shambani mwa Mfalme, tuko shambani mwa Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Mateso ulionayo, Yesu anakuita.
Ndio.
Yesu anakuita.
Yes.
Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Yesu hataki uteseke.
Ndio.
Yesu hataki ukae na mafuta.
Ndio.
Yesu hataki ukae na kitambaa.
Ndio.
Yesu hataki ukae na chumvi.
Amen.
Yeye ni chumvi ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuniambia chumvi, maana maandiko yamesema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Mimi ni chumvi, ina haja gani ya kutafuta chumvi? Sema kweli, kama utoi sadaka ya ukombozi, umekaa kwenye TV unaangalia ukombozi, bado hujakombolewa. Hujamtaka Yesu original, hujamtaka Yesu special.
Yes.
Nimemleta Yesu original, anayetua watu matatizo, anayetua watu magonjwa, anayeondoa mikosi, akaleta amani iliyopotea.
Yeah. Yes.
Sema kweli mama, jioni ya leo pokea Yesu.
Yes.
Kimbilie Yesu.
Ndio.
Kimbilie Yesu.
Yes.
Dhambi haina huruma. Dhambi haina huruma. Leo vibinti vidogo vinajua wanaume. Hiyo yote ni dhambi. Na ikiwezekana hata kwako binti unaye, ameleta mpaka chakula umekipokea, hujui kimetoka wapi. Ana smartphone, unamwambia mwanangu hongera, hujui smartphone imetoka wapi, kumbe ametoka kudanga. Sema kweli kama hujamharibu mtoto wako. Sema kweli kama mtoto wako haumukanyi. Sema kweli, sema kweli kama wewe si mwanzilishi wa kuharibu maisha ya watoto. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Dhambi.